Kilomita 236 kutoka kisiwa chetu cha Mafia. Lakini pia nguvu ya kimbunga hiki kwa sasa hivi bado kina nguvu kubwa kwa sababu kina upepo ambao una kilomita 90 kwa saa. Lakini kadiri kimbunga kinavyosogea kuelekea katika maeneo ya nchi yetu, kinaendelea pia kupungua nguvu. Kwa hiyo kwa kesho tunatarajia kwamba kimbunga hiki kitakuwa kimefikia upepo wa kilomita 70 kwa saa. Hata hivyo, kesho kutwa kwa maana ya tarehe 25, kulingana na ramani hii kama jinsi unavyoona, kimbunga kitakuwa kimefika kabisa katika maeneo ya pwani yetu, na endapo hakitabadilika mwelekeo, kinaonekana kitafika Dar es Salaam, na wakati huo kitakuwa kina upepo wa kilomita 60 kwa saa. Kwa hiyo kilomita 60 kwa saa tunaona kwamba ni upepo ambao bado kimepungua nguvu, lakini upepo ambao ni mkubwa, ambao ni vizuri wananchi wakachukua tahadhari. Na picha ya satellite inakionyesha vizuri kimbunga hiki katika maeneo ya bahari ya Hindi na jinsi ambavyo kinaendelea kusogea kuelekea katika maeneo ya nchi yetu. Sasa kitu kikubwa ambacho tunahitaji kuzingatia hapa ni kwamba uwepo wa kimbunga katika bahari ya Hindi unasababisha pia kubadilika kwa mifumo mbalimbali ya hali ya hewa. Kama picha ya satellite inavyoonyesha hapa, tunaona maeneo ya ziwa Victoria na kwenyewe tayari yameanza mawingu yameanza kuonekana katika eneo hilo, kwa maana kwamba kutoka misitu ya Kongo kuna unyevunyevu. Kwa hiyo kimbunga hiki kinavuta upepo kutoka magharibi na kusababisha hali hii ambayo tunaiona katika ziwa Victoria. Sasa kufikia tarehe 25 ambapo kimbunga hiki kitakuwa kiko kabisa katika eneo la jiji la Dar es Salaam, tunatarajia kwamba kutakuwa na ongezeko pengine la mvua katika maeneo ya pwani ya Tanzania, lakini pia maeneo ya ziwa Victoria na baadhi ya maeneo ya nchi. Hata hivyo, mamlaka inaendelea kufuatilia na tutaweza kutoa taarifa kamili ni maeneo gani hasa ya nchi ambayo yataathirika kadiri kimbunga hiki kinavyoendelea kuja katika maeneo ya nchi yetu. Kwa sasa hivi ni muhimu kwamba watumiaji wote wa bahari wakachukua tahadhari. Tunaona hali ilivyo baharini na tayari upepo ni mkali baharini, mawimbi ni makubwa, kwa hiyo ni vizuri wachukue tahadhari. Mtu ambaye anatumia chombo chake baharini aweze kukiangalia vizuri kwamba kina uwezo wa kustahimili nguvu hiyo ya upepo ambao upo kwa sasa hivi baharini. Na kama unaona kwamba chombo chako hakiwezi kustahimili, ni vizuri tukasubiri kwanza, tukasimamisha hizo shughuli ili kwamba tuhakikishe kwamba usalama wa vyombo, lakini pia usalama wa wananchi.
Ni mikoa gani hasa ambayo inaweza ikapigwa na hichi kimbunga? Umetaja Dar es Salaam, vipi mkoa wa Pwani na mingine?
Mikoa ambayo itakuwa na athari ya moja kwa moja ya hiki kimbunga ni pamoja na mkoa wa Mtwara, Lindi, Pwani, Dar es Salaam, kisiwa cha Unguja. Lakini maeneo ambayo yatakuwa na athari ambazo sio za moja kwa moja ni maeneo ya ziwa Victoria ambako tunaona tayari mawingu yameanza kujitengeneza katika maeneo hayo. Maeneo mengine yatakuwa na mvua, lakini kadiri kimbunga kinavyosogea tutaeleza ni kiasi gani cha athari kitakachotokea. Lakini kwa sasa hivi mikoa niliyoitaja ndio itakuwa na athari ya moja kwa moja ya hiki kimbunga. Ila kutokana na mwelekeo wa kimbunga kama unavyoonekana hapa, unaona kwamba ile senta ya kimbunga inaelekea katika maeneo ya pwani, lakini specifically katika eneo la Dar es Salaam.
Na ni tahadhari gani kubwa ambazo mnapendekeza wananchi wachukue wanaoishi maeneo haya?
Tahadhari ambazo tungesema wananchi wazichukue, sisi tunatoa taarifa ya kimbunga, upepo mkali. Kwa hiyo wananchi waangalie kwamba kulingana na kimbunga hicho na upepo huu mkali ambao tumeuzungumzia, je, aendelee kwenda kuvua samaki au asiende kuvua? Sisi tungeshauri kwamba shughuli labda za uvuvi kwa wananchi ambao wana mitumbwi midogo midogo, kwa wakati huu ambao mawimbi ni makubwa baharini, ni vizuri ambapo wangesimamisha. Lakini ziko mamlaka ambazo zina hiyo mamlaka ya kuweza kuelezea vizuri ni hatua gani zichukuliwe. Tunatarajia kwamba mamlaka hizo zitaweza kutoa tamko.
Labda kwa faida ya watazamaji, neno jobo limekuwa ni geni kwetu, si unaweza ukatuambia linamaanisha nini?
Hili neno jobo halikutoka Tanzania, kwa hiyo naweza nisijue maana ya hilo neno ni nini, lakini kwa ajili ya kuyapa majina vimbunga huwa nchi ambazo ziko katika maeneo haya ya ukanda wetu wa magharibi mwa bahari ya Hindi zinapendekeza majina. Hata sisi wenyewe Tanzania tulipendekeza. Alafu majina hayo yanaweza kuchaguliwa sasa kwamba ni majina gani yatakayotumika endapo kitatokea kimbunga katika mwaka husika.
Kwa hiyo majina yale yanawekwa kwenye alphabetical order. Sasa ukiwa na J ina maana kwamba kuanzia A mpaka umefika hiyo J vimbunga vimeshatokea, lakini hatukuweza kuvizungumzia sana kwa sababu vilikuwa havina athari katika maeneo ya nchi yetu. Na kituo ambacho kinahusika kuhakikisha kwamba wanachambua majina ambayo yamewasilishwa na nchi ni kituo chetu ambacho unaona hapa cha Reunion, ndio wanaweza kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo Jobo haikutokea kwetu ili niseme kwamba ina maana gani.
Nilikuwa na swali. Watanzania tumekuwa na utamaduni wa kudharau zile tabiri ambazo zimekuwa zikitolewa na TMA. Kwa hilo pengine unawaambia nini?
Mimi nichukue tu nafasi hii kuwaomba wananchi wote wa Tanzania waendelee kuziamini taarifa ambazo zinatolewa na mamlaka ya hali ya hewa. Taarifa zetu zimeboreshwa sana. Serikali imewekeza katika mamlaka. Tuna vifaa ambavyo vinatuwezesha sisi kuweza kutoa taarifa ambazo ni sahihi. Lakini tuna wataalamu ambao wamesomeshwa na serikali yetu wanaoweza kuchambua mifumo ya hali ya hewa na kutoa taarifa ambazo ni sahihi. Usahihi wa taarifa za hali ya hewa sasa hivi umeongezeka hadi kufikia zaidi ya 80%, na wakati mwingine tunaenda mpaka 96%. Hiyo zaidi ya 80 ni wastani. Kwa hiyo utaona kwamba ni taarifa ambazo ni sahihi, zinafaa kwa ajili ya matumizi katika sekta mbalimbali, lakini na tahadhari ambazo tunazitoa ni tahadhari ambazo ni za muhimu, waweze kuzichukulia katika umuhimu wake ili kulinda maisha ya watu pamoja na mali.